Taabu zako, anao uwezo wa kufanya. Yeye ni Mungu wa huruma. Ninazo shuhuda nyingi namna ambavyo Yesu amewahurumia watu, namna ambavyo Yesu ametenda mema kwa watu, namna ambavyo Yesu amefungua watu ambao walikuwa wakifungwa na taabu mbalimbali. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu Kristo anaweza. Sikiliza mstari ule wa 23 anavyosema. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Na hapo ndipo kwenye kazi, hapo ndipo kwenye mtihani. Yesu anasema hata sasa anakuambia wewe hapo kwamba ukiweza, ukiweza, yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Haijalishi ni tatizo kubwa kiasi gani, haijalishi imeshindikana kwa madaktari, haijalishi umehangaika, umetumia dawa nyingi, haijalishi namna gani umetumia akili zako na imeshindikana, haijalishi namna gani umesumbuka, haijalishi namna gani umepata tabu, nataka nikwambie kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Yesu Kristo yuko tayari kufanya kitu katika maisha yako, kama aliweza kufanya kwa huyu baba. Biblia inasema baada ya hapo yule baba akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kuto kuamini kwangu. Sikiza nataka nikwambie ya kwamba mashaka weka pembeni, hofu na wasiwasi weka pembeni, weka pembeni kila kitu, anza upya, inua imani yako. Mwambie Yesu, niko hapa. Mwambie Yesu, nahitaji neema yako. Mwambie Yesu, nahitaji mkono wako. Sikiza nikwambie, yamkini unaweza ukawa hapo ulipo unanisikiliza na shida yako ni kupata watoto. Umehangaika kwa muda mrefu, umehangaika kwa miaka mingi. Inawezekana ndio hitaji lako, ndio shida yako, ndio changamoto yako. Na wengine wamekuwa wakishika mimba zinaharibika, wengine wamekuwa hawashiki mimba kabisa, wengine vizazi vina shida, wengine kuna changamoto mbalimbali ambazo zimeyakamata maisha yao. Nataka nikwambie kwamba kwa Yesu ukiweza tu kuamini, Yesu anasema ukiweza kuamini yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Sikiliza nikwambie, siku moja alitokea mama mmoja kule kanisani kwetu. Alikuja akiwa na shida, akiwa na vilio, akiwa na amezingirwa na changamoto mbaya, kwa sababu alikuwa akipata ujauzito. Kila inapofika miezi 6 7 hivi, ule ujauzito unaharibika. Kila ukifika miezi hiyo hapo, ujauzito unaharibika. Kila ukifika wakati kama huo, ujauzito unaharibika. Ndipo akaja kanisani akihitaji maombi na msaada. Orapashiki. Nakwambia kwamba yuko Mungu anayeweza mambo yote, yuko Mungu asiyeshindwa. Yule mama alipokuja na ilipojengwa imani yake, nikamwambia Yesu Kristo anaweza. Haijalishi umepata taabu hii kwa miaka mingapi, haijalishi umepata taabu kwa muda gani, ni mimba ngapi zimeharibika, nikamwambia ukimwamini Yesu Kristo ya kwamba anaweza, hili jambo lako linawezekana. Hakuna kitakachoshindikana kwako, hakuna kitakachoshindikana. Yule mama akaamini, nasi tukaomba kwa ajili yake. Nataka nikwambie, alipokuwa na ile mimba nyingine ya mwisho, tuliona kabisa na tulishuhudia iliweza kwenda ikavuka wakati ule ambao ikavuka ule wakati ambao mwanzo zilikuwa zinaharibika. Baadaye tukaona tayari imekuwa na akajifunga. Nataka nikwambie leo hii anaye mtoto mzuri na mtoto mkubwa kabisa, amekuwa vizuri. Ni kwa nini? Kwa sababu kweli kabisa ukiamini kwa Yesu yote yanawezekana. Yule mama alihangaika maeneo mbalimbali. Yule mama alipata shida. Anasema kila nikiota tu ndoto ya aina hii, basi mimba inaharibika. Inawezekana naona nisikia sasa umeshakata tamaa kwa sababu pengine mimba zimeshaharibika nyingi, na si tu kwa habari ya ujauzito. Inawezekana kuna mambo mengi kwenye maisha yako yanaharibika. Inawezekana kuna ugonjwa unakutesa kwa miaka mingi. Nataka nikwambie ya kwamba ukiamini yote yanawezekana. Na tutakapokwenda katika maombi, saa ya maombi, na kutaka tu uamini ya kwamba inawezekana. Nataka tu uamini ya kwamba kwa Yesu mambo yote yanawezekana.
Inawezekana pia pengine ni swala la masomo, pengine ni swala la kazi, pengine ni maswala ya ndoa yamekuwa ni magumu, lakini wakati mwingine ni maswala ya huduma yamekuwa pengine hayaendi, yamekuwa ni magumu. Nataka nikwambie, nikutie moyo mtumishi wa Mungu, wewe endelea kuamini tu, inua imani yako kwa Bwana, sababu neno la Mungu alisemi uongo. Kile ambacho Yesu alisema ni kweli, hakitabadilika, kwamba kwake mambo yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu sura yake ile ya kwanza mstari wa 37. Luka Mtakatifu, nataka tusome hilo andiko kwa haraka haraka hapa. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wake wa 37. Luka 1:37. Biblia inaeleza ya kwamba 1:37, Biblia inasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Maneno haya aliyaongea malaika Gabrieli alipokuwa anazungumza na Mariamu Bikira, wakati amempelekea habari kwamba wewe bikira utazaa mwana, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na utazaa mwana. Sikiza nikwambie, kibinadamu ni jambo lisilowezekana kwamba bikira achukue mimba afu azae mtoto. Ni jambo lisilowezekana, ni jambo ambalo kamwe kamwe haliwezekani, kibaiolojia haliwezekani, yaani hakuna namna inayoweza kuwezekana. Lakini Biblia inaeleza ya kwamba Mariamu akaambiwa, wewe amini tu, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Nami natamani jioni ya leo umwamini Mungu kwa kiwango hicho, kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Nataka wezekana hakuna tumaini tena. Unaona ni kana kwamba hakuna jambo litakalotokea kwenye maisha yako. Inawezekana umeshasema, jamani, jambo langu mimi haliwezekani, jamani, niacheni tu nitakufa. Nataka nikwambie, kama ukiamini, Mungu anaweza kufanya muujiza kwenye maisha yako. Mungu anaweza kukutoa hapo ulipo akakupeleka hatua nyingine. Unachohitaji tu ni kumwamini Yesu Kristo. Unachohitaji ni kumkubali Yesu Kristo. Inawezekana unanitazama au kunisikiliza, lakini bado hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikwambie ya kwamba hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Na hili ndilo jina ambalo linaweza kuponya maisha yako, na hili ndilo jina ambalo linaweza kubadilisha maisha yako, na hili ndilo jina ambalo linaweza kukutoa kwenye hali moja likakupeleka kwenye hali nyingine. Hili ndilo jina pekee ambalo litakutoa katika hali ya kuteswa na shetani. Inawezekana kabisa maisha yako yamepigwa na shetani kwa muda wa miaka mingi, lakini nataka nikwambie, kama Yesu alivyomwambia baba wa yule kijana aliyekuwa akipata mateso kwa sababu ya ugonjwa wa kifafa, nataka nikwambie neno lile lile ambalo Yesu alimwambia yule baba kwamba ukiamini mambo yote yanawezekana. Nataka nikwambie wakati kama huu ya kwamba ukiamini yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Haijalishi ni kwa namna gani umepata tabu, haijalishi ni mateso ya namna gani. Siwezi kusema mateso yote ya kila namna, lakini wewe unayajua mateso ulionayo. Inawezekana hata usiku haulali, shetani anakuonea, wachana ukandamiza, maisha yamekuwa ni magumu, huna tumaini tena. Na inawezekana hapo ulipo unatamani hata ni heri ungekufa, ni heri ungejinyonga, ni heri ungejimaliza, ni heri usiendelee kuishi, maana unaona hata Kuishi duniani hakuna furaha, unaona kabisa kuishi duniani hakuna faida. Nataka nikwambie ya kwamba hiyo hali ya kukata tamaa kiasi hicho achana nayo, kwa sababu yuko Yesu anayekuhurumia, yuko Yesu anayekupenda, yuko Yesu anayekujali, yuko Yesu ambaye alikubali kufa pale msalabani kwa ajili ya maisha yako. Yuko Yesu alikubali kutoa uhai wake, alikubali kuyatoa maisha yake ili wewe upate kuponywa, ili wewe upate kufunguliwa, ili wewe upate kuwekwa huru. Nataka nikwambie neema bado ipo. Yesu anaweza kukutendea, Yesu anaweza kukuponya, Yesu anaweza kukuinua tena. Na yuko mtu ambaye sasa hivi unanitazama, unanifuatilia katika mahubiri haya, na maisha yako yamekuwa ya dhambi. Unatamani kuacha dhambi lakini imeshindikana. Unatamani kuacha pengine maisha ya pombe, maisha ya ulevi, maisha ya maovu, unatamani kuacha lakini umeshindikana. Nataka nikwambie ya kwamba unachohitaji ni kumwamini Yesu Kristo. Ukimwamini yeye yote yanawezekana. Kiu ya pombe itaisha, kiu ya bangi itaisha, kiu ya dhambi itaisha, dhambi ya kila namna ambayo inakusumbua, nataka nikwambie itaisha, kwa sababu Yesu Kristo anaweza mambo yote, anaweza kukusaidia kila changamoto ambayo umekuwa ukikutana nayo. Yesu Kristo anaweza, Yesu Kristo anaweza. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie ukiamini, ukiamini baba, ukiamini mama, ukiamini kijana, ukiamini binti unayenisikia sasa, yote yanawezekana. Yamkini unanisikiliza na kunitazama wakati kama huu, pengine umelala kitandani huwezi, pengine una shida kubwa, pengine umeshatolewa hospitali, umerudishwa nyumbani na wamesema haiwezekani, pengine wamesema wanasubiri tu ufe. Nataka nikwambie ya kwamba ukiinua imani yako kama Yesu alivyosema, yote yanawezekana. Nataka nikukumbushe jambo. Wakati fulani wana wa Israeli walipokuwa safarini, wanatoka Misri wanaenda Kanaani, kuna mahali walifika bahari ya Shamu ikawa imezuia mbele yao, lakini nyuma kukawa na maadui wengi wanaofuatilia. Wana wa Israeli mahali pale walikata tamaa, wakasema itakuwaje? Mbona mbele yetu kuna bahari? Mbona nyuma yetu majeshi ya Farao yanakuja? Mbona tukiangalia hatuna njia nyingine ya kuweza kupona katika hili janga, tunakuja kufa jangwani. Biblia inasema wakamlaumu Musa, wakasema, Musa, mbona umetuleta jangwani tufe hapa mahali hapa, tufe na njaa, tufe mahali hapa, majeshi haya yatuue. Tazama hakuna makaburi, hakuna nini. Maana yake watu hawa walikata tamaa, lakini Mungu akamwambia Musa, nataka nikwambie, Mungu akamwambia Musa ya kwamba waambie wana wa Israeli wasonge mbele, kwa sababu hawa maadui wanaowaona hawatawaona tena. Kisha Mungu akamwambia Musa, nyoosha fimbo yako juu ya maji. Musa alipoachilia fimbo yake juu ya maji, bahari ikagawanyika. Ni jambo kibinadamu haliwezekani. Hata baada ya pale haijawahi kutokea tena bahari ikigawanyika, lakini Mungu aliweza kufanya. Na unayenitazama sasa, inawezekana katika maisha yako unaona kuna vitu vinakuzuia, unaona kuna changamoto zinakuzuia, zinazuia habari ya afya yako, zinazuia maendeleo ya ndoa yako. Unaona kuna vizuizi kama bahari, vinazuia uchumi wako, vinazuia huduma yako, vinazuia. Unatamani kupiga hatua, unatamani kustawi, unatamani kuendelea, lakini kuna vizuizi vimezuia. Nataka nikwambie bado neno ni lile lile. Ukiweza tu kuamini, hizo kuta Yesu anaweza kuziondoa, hivyo vizuizi Yesu anaweza kuziondoa. Nataka nikwambie usiogope unayoyaona, hao maadui unaowaona leo, hizo changamoto unazoziona leo, hayo mateso unayoyaona leo, hizo shida na malaumu na matatizo yaliyokuzunguka, ukiweza kuamini yote yanawezekana. Ukiweza kuamini Yesu anaweza kuyaondoa. Haleluya. Biblia inaendelea kusema ya kwamba yule baba alipopaza sauti yake akasema, Yesu ninaamini. Biblia inasema Yesu akamwambia yule baba, mlete kwangu huyo kijana, mleteni kwangu. Na ndivyo Yesu anavyosema na wewe wakati kama huu. Yesu anataka ulete shida zako kwake, anataka ulete matatizo yake kwako, anataka ulete matatizo yako kwake, na yeye anaweza kukutendea, anaweza Kukutendea, anaweza kukuponya, anaweza kuyaondoa kama alivyomwambia yule baba, alivyoambia wale watu kwamba mleteni hapa kwangu, mleteni hapa kwangu. Walipomleta kwake, Biblia inasema Yesu alimkemea yule pepo, na yule pepo pale pale akamwacha yule pepo pale pale akaondoka. Nataka nikwambie, unahitaji neno moja tu kutoka kwa Yesu lilete uponyaji kwako, lakini ni lazima imani yako uinue kwa Yesu Kristo. Hapo tu ndipo unapohitaji. Kama ukiwa na mashaka, kama ukiwa na wasiwasi, kama ukiwa na hofu kwamba itakuwaje, kwamba haiwezekani, kwamba nimechoka, Mungu huyu hawezi, ndivyo itakavyokuwa kwako. Haitawezekana kama hautaamini, lakini kama ukiamini, yote yanawezekana kwake yeye aaminie, na yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie, Mungu wetu anaweza mambo yote. Nikutie moyo saa hii, nikutie moyo ndugu mpendwa, tunapojiandaa kwa ajili ya kupokea mahitaji yako, tunapojiandaa kwa ajili ya kufanya maombi, wewe ukiwa hapo ulipo nami nikiwa hapa studio, nataka nikwambie nguvu za Mungu zitakutembelea. Unachohitaji ni kuamini tu. Yesu anakuhurumia, Yesu anakuonea huruma, Yesu anatamani afanye kitu kwenye maisha yako. Inua imani yako, mtazame yeye. Haijalishi unaona nini kwenye maisha yako, haijalishi wanadamu wanasema nini, haijalishi vipimo vya daktari vinasema nini, haijalishi unaona giza kiasi gani mbele yako. Nataka nikwambie, kwa Yesu yote yanawezekana. Yuko Mungu anayeweza. Tumemthibitisha Yesu Kristo ya kwamba hajawahi kushindwa, na hata jioni ya leo ukimwamini anaweza kufanya kitu kwenye maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tutakwenda kuchukua breki fupi sana, alafu baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya kupokea simu za mahitaji, na baada ya hapo tutaomba kwa pamoja. Nami nakusihi, inua imani yako na Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yako, kwa sababu Mungu wetu hajawahi kushindwa. Mungu akubariki, endelea kuwa nasi. Amen. Amen. Amen, amen, amen. Basi karibu tuendelee. Kwa wewe ambao unaweza kupiga simu, nafikiri namba zinaonekana katika skrini yako hapo. Kwa unaweza kupiga simu yako nami nitakuwa tayari kuipokea, na utanieleza tu mahitaji yako, wewe ni nani, unatokea wapi, na utasema hitaji lako. Kwa hiyo karibuni, niko tayari kwa ajili ya kupokea hizo simu. Amen. Kwa hiyo endelea tu kumwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza. Inawezekana ni kweli umepitia kwenye maisha magumu, umepitia kwenye changamoto, umehangaika sana kama vile yule baba alivyohangaika sana. Lakini tumie fursa hii pia kuendelea kutia moyo kwamba yuko Mungu anayeweza, yuko Mungu anayetosha. Haijalishi ni hali ya namna gani ambayo unaipitia. Inawezekana hata hapo ulipo kuna mambo yanakutoa machozi, kuna mambo yanakufanya ulie usiku na mchana, kuna mambo yanakufanya upate shida, lakini nataka nikwambie Mungu anaweza, anaweza. Halo?
Naongea na Ropa.
Ndiyo, karibu.
Asante sana. Mimi nipo Mwanza Sengerema.
Mwanza Sengerema.
Ndio.
Ndiyo.
Nilikuwa nahitaji, ndio.
Ulikuwa unahitaji gani?
Nahitaji maombi ili niweze kuwa na nguvu na kuweza kumtumikia Mungu. Nipo udhaifu na kulegea.
Okay, kwa maana kwamba wewe umeokoka, si ndio?
Ndio.
Basi sawa, wakati wa maombi basi tutaomba pamoja na Mungu atakupa nguvu ya kuendelea kumtumikia.
Sawa sawa, asante sana.
Amina. Mungu akubariki. Kwa hiyo tuendelee kwa pamoja. Amen. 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 Abarikiwe sana. Basi karibu tuendelee lakini uendelee kukumbuka ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Inawezekana unapitia mazingira unaona kama vile upendwi na wanadamu. Nataka nikwambie Mungu anakupenda sana. Mungu anakujali, anakuwazia mema. Kwa hiyo usikate tamaa. Inawezekana umeokoka ni kweli, lakini kuna nguvu ya kiroho umepungukiwa. Tutaomba pia kwa ajili ya hiyo ili Bwana akutie nguvu hapo ulipo na akuinue tena. Hello? Wow. Okay. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, anaweza kufanya kitu. Usikate tamaa wala usivunjike moyo. Haijalishi masikio yako yanasikia nini. Wengine hata mnaota mandoto mabaya yanawakatisha tamaa, yanawavunja moyo na mnaona ni kwamba haitawezekana. Nataka nikwambie haijalishi hayo, na hizo roho za mandoto mabaya utakwenda kuzikemea leo kwa jina la Yesu, na Mungu atakuponya, na Mungu atakufungua, na Mungu atakutendea mema. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi wakati wa maombi. Hakikisha unamwamini Yesu Kristo. Hakikisha unamwamini Mungu. Na kama haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hujampokea Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yako, basi leo ni siku yako umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako yatabadilika.